Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na draw ambayo imeweza kuchezeshwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kuhusiana na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imeweza kupata bahati ya kutoa timu nne kwa kile ambacho Simba waliweza kukifanya. Basi msimu uliopita huko waliweza kuipandisha ranking nchi ya Tanzania na hatimaye timu ya Tanzania imeweza kuingiza timu nne katika mashindano makubwa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ambazo zilikuwa qualify ama timu ambazo ziliweza kufuzu katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ni Simba Sports Club, Yanga Sports Club, Azam Sports Club, bila kuisahau Geita Gold. Kwa hiyo hao ndio timu nne ambazo zitakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ya kimataifa. Sasa kwa upande mwingine CAF wameweza kuichezesha draw. Kwa upande wa Simba imeweza kupangiwa timu yake ambayo itakwenda kukutana nayo katika raundi ya awali, ambapo Yanga naye pia atakwenda kuanzia raundi ya awali. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda ligi ya Tanzania na unazitakia mema timu ambazo zitakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ya kimataifa, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment. Je, ni timu gani ambayo unaiona itafanya vizuri hapa Tanzania katika michuano ya kimataifa? Nenda eneo la comment ka comment. Ikumbukwe michuano hii imepangwa kuanza katika raundi ya awali itaanza mchezo wa kwanza utachezwa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba na mchezo wa marudiano utakuwa ni tarehe 16 mpaka tarehe 18 Septemba 2022. Na kama timu za nyumbani zitafanikiwa kufaulu kufuzu raundi inayofuatia raundi ya pili ambayo itakuwa ni second preliminary round, basi itakuwa ni kwenye mwezi wa 10 kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 16. Mchezo hiyo itachezeka home and away. Sasa ngoja tukakujuze Simba itakwenda kukutana nani, Yanga atakwenda kukutana nani katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Yes, tukienda kuanzia kwa upande wa draw ambayo imeweza kuchezeshwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, tunakwenda kuitazama Azam Football Club pamoja na Geita Gold. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Azam wao wamepata bahati ya kuanzia second preliminary level, yani watakwenda kuanzia raundi ya pili ya michuano hii ya kombe la shirikisho, na Azam atakwenda kucheza na mshindi kati ya Al-Kada vs Al Hilal Khartoum kutokea kule katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo mshindi kati ya Al-Kada pamoja na Al Hilal Khartoum atakwenda kukutana na Azam kutokea nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa Geita Gold wao watakwenda kuanza mchezo wao wa kwanza ugenini, na mchezo huu watakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha Hilal Al Sahil kutokea Sudani. Na kwa upande mwingine Hilal Al Sahil wakimaliza mchezo huo watakuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kurudiana na Geita Gold, na mshindi kati ya Hilal Al Sahil pamoja na Geita Gold atakwenda kukutana na Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo Pyramids yeye yupo kama Azam anakwenda kuanzia raundi ya pili. Kwa hiyo Geita Gold akimaliza kumtoa Hilal Al Sahil anakwenda kukutana mwamba mzito Pyramids ambao pia nao walishakuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa draw ya klabu bingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo, kwa sababu draw hii tunakwenda kuitazama Simba na Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kupangiwa kucheza na Zalan kutokea Sudani Kusini. Zalan ni miongoni mwa timu ambayo imeweza kufanya vizuri kunako ligi kuu ya nchini kule Sudani Kusini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga ataanza mchezo wake wa kwanza ugenini na Zalan, na kama Yanga atafanikiwa kufuzu basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya St George. Ikumbuke St George wanatokea Ethiopia na walikuja kucheza na Simba hapa katika kile cha siku ya Simba Day, ambapo St George atakuwa na Al Ahli Tripoli kutokea Libya. Al Ahli Tripoli ni miongoni mwa timu ambayo pia ilishakuja katika nchi ya Tanzania, wakacheza na Namungo, wakacheza na Biashara United, wakapokea kichapo cha goli 2. Lakini mchezo huo wa Al Ahli Tripoli pamoja na St George, mmoja wapo atakwenda kukutana na mshindi kati ya Zalan na Yanga Sports Club. Na ikumbukwe Yanga mechi yake ya kwanza atacheza kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba akianzia ugenini, na atakuja kumalizia mechi yake dhidi ya Zalan katika ardhi ya Tanzania kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18. Bwana huyo ndio Yanga atakwenda kukutana na Zalan. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club nao pia wanakwenda kuanzia raundi hii ya awali. Simba bwana imepangwa na kucheza na klabu ya soka ya Nyasa Big Bullets. Nyasa Big Bullets ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Malawi na klabu hii ni klabu ya zamani ya Peter Banda. Kwa hiyo Peter Banda anakwenda kukutana na timu ambayo ilimkuza kisoka Nyasa Big Bullet. Nyasa Big Bullet ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri katika ligi ya Malawi. Simba yeye atakwenda kuanzia ugenini mechi yake ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullet, na akishamaliza mechi hiyo kama atafanikiwa kufuzu, mechi inayofuatia tena Simba atakwenda kukutana na mshindi kati ya Red Arrow. Red Arrow ni timu kutokea katika nchi ya Zambia, na pia Red Arrow ilishawahi kucheza na Simba kunako kutafuta nafasi ya kufuzu kombe lile la shirikisho, na Simba akafanikiwa kumtoa Red Arrow. Kwa hiyo mshindi kati ya Red Arrow atakwenda kucheza na Petroleo de Agosto kutokea Angola. Kwa hiyo iwapo Simba atafanikiwa kufuzu raundi yake ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullet, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya Red Arrow ama Petroleo de Agosto. Na tunajua Petroleo de Agosto ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri katika nchi ya Angola, na ndio timu ambayo msimu uliomalizika iliweza kufanikiwa kufanya vizuri vile vile katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Simba ana mzigo mzito katika hii hapa raundi ya pili kukutana na Red Arrow ama Petroleo de Agosto, ambao kwa sasa kuna mchezaji ambaye ashakuja katika nchi ya Tanzania, Carlinho Carmo Fernandes ameweza kusajiliwa kuichezea hii Petroleo de Agosto. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ataanza mechi yake ya kwanza kama ilivyo ada ya Yanga, ambapo mechi ya kwanza itachezwa tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba na itamalizika tarehe 10 na watamalizia mechi ya nyumbani tarehe 16 mpaka 18 Septemba. Hapo wataangalia tarehe gani wacheze mechi ya marudiano. Hiko ndicho kilichojiri kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Simba anakwenda kuanza na Nyasa Big Bullet kutokea Malawi, huku Yanga yakienda kuanza na Zalan kutokea katika nchi ya Sudani Kusini. Bwana, enda eneo la comment ka comment, je, ni timu gani ambayo itaweza kufanya vizuri zaidi ya mwenzake? Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Primeiro de Agosto. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ataanza mechi yake ya kwanza kama ilivyo ada ya Yanga, ambapo mechi ya kwanza itachezwa tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba na itamalizika tarehe 10 na watamalizia mechi ya nyumbani tarehe 16 mpaka 18 Septemba. Hapo wataangalia tarehe gani wacheze mechi ya marudiano. Hiko ndicho kilichojiri kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Simba anakwenda kuanza na Nyasa Big Bullet kutokea Malawi, huku Yanga yakienda kuanza na Zalan kutokea katika nchi ya Sudani Kusini. Bwana, enda eneo la comment ka comment, je, ni timu gani ambayo itaweza kufanya vizuri zaidi ya mwenzake? Asante kwa kuwa nasi.